Kulikuwa na mashindano ya kulima katika shamba la shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO lililoko Mtwapa katika kaunti ya Kilifi.
Kwanza nawakaribisha nyote mliokuja na tunashukuru kwamba mwaka huu mmeamua kuwa na haya mashindano hapa. Kwa hivyo karibuni. Sisi katika KALRO tuko katika mstari wa mbele wa kushirikiana na washikadau wengine katika agriculture ili kuweza kufanya utafiti na kuweza kudevelop teknolojia ambazo haswa zinatumiwa kule nyanjani na wakulima ili kuboresha ukulima na kuweza kuleta food security katika nchi hii.
Mashindano hayo yalishirikisha wadau wa kilimo kutoka kaunti za Pwani.
Madhumuni ya kongamano hili ni kwamba kuboresha kilimo cha kutumia teknolojia ambayo ni kinyume na teknolojia zile kilimo cha utamaduni ambacho tulikuwa tunatumia vile vijembe vidogo vidogo.
Katika mashindano hayo yaliyoandaliwa na chama cha kilimo nchini ASK kama sehemu ya maandalizi ya maonyesho ya kilimo ya Mombasa Septemba mwaka huu, kulikuwa na vitengo vitatu vya kuonyesha ujuzi wa utumiaji wa pembejeo za kilimo ikiwa ni pamoja na matingatinga ya majembe tofauti.
We normally do some outreach to farmers that are in the area and we encourage them to come and compete. There are many categories in this particular event. As a member of the public, you can also join.
Tukapata fursa ya kutangamana na washindani.
Mimi nimeingia mashindano kwa upande wa idara yetu ya agriculture.
Tukakumbana na pembejeo hii ya majembe ya kukokotwa kwa mkono.
Hii ni mashine ya kulima na unaweza piga mitaro, iko na majembe tofauti tofauti, iko na aina tatu za majembe na pia unaweza piga mtaro. Inakulimia ukiwa ushatengeneza shamba yako mzuri na kukiwa ni kukavu mzuri, ndio unajaribu kulima na hii. Huwa inaweza kulimia eka 3 kwa siku na ni diesel engine. Ni iko 12 horsepower to nani 20 cc.
Unaweza kuitumia kwa kulima na pia kwa uchukuzi.
Seven thousand spotlights. All the stars we see from the night sky will never be enough. Never be.
Na pia kulikuwa na kitengo cha wale wanaotumia majembe ya kuchimbua ardhi kwa mkono.
Mimi mwenyewe siwezi kulima na tingatinga. Najua kuendesha gari lakini sijajua kuendesha tinga wala kulioperate. Mashindano ni makali kwa sababu ploti zimegawanywa ni kubwa kubwa, ni kama ambaye tunalima shamba zima, kwa sababu nyasi zenyewe pia hazijakatwa vizuri kuonyesha field kwamba iko safi. Ni ng'ang'ana.
Unatakiwa umalize hapa. Na wanapima vipi hawa? Na ni ploti ya ngapi kwa ngapi na kwa nini wanapima hivi?
Mita 3 kwa 5, ambazo kwa kweli katika masuala kama haya ingekuwa ni kama ni 3 kwa 3.
Wanafunzi kutoka shule mbalimbali za Pwani ambao ni wanachama wa 4K Clubs pamoja na wakurugenzi wa kilimo kutoka kaunti za Mombasa na Kilifi walihudhuria.
Wanafunzi ndio wakulima wetu wachanga na wakulima wetu wa kesho. Kwa hivyo lile wanalojifunza hapa litabaki akilini mwao, litakuwa na kumbukumbu ya miaka ijayo.
Umuhimu wa mashindano haya ni kuonyesha umaarufu wao ya jinsi ambavyo wanaweza kutumia matrakta na hasa kupromote agricultural mechanization.
Tuko hapa leo kucelebrate kwa wakulima wetu wakifanya ile competition ya kulima, na leo tutapata yule ambaye analima vizuri na amelima kwa haraka na vile inavyohitajika. Unajua kuwa kama imelimwa vizuri, pia mazao pia huweza kuongezeka.
Mara ya mwisho kwa mashindano kama haya kufanyika ilikuwa miaka 7 iliyopita baada ya kukatizwa na janga la corona.
Umuhimu wa hii competition ni kwamba hawa tractor operators wetu pia tumewaleta hapa kwa wajifundishe na wa compete ili wazidishe ile ujuzi yao ya kulima na tractors.
Waamuzi walikuwa kazini na washindi wakatangazwa na kutuzwa.
Frank Kadodo takes the certificate, takes home a beautiful trophy, and on top, he'll shake hand of the accountant. The plowing competition.
Wakati wa hafla hiyo niliitwa kutumbuiza hadhira kama mwanahabari msanii. Simba ndume na wambuji sikizani na tongoa, na ketele vitongoji na safari za mashua. Leo nakumbuka mbiji ya kutweka na kutua, aipato na mpewa litakapokukutana. Aimpewa na pato lipalo mtu kukua, angawa mwana mtoto wa kutishiwa kachewa, akiwa na upasito wa kutamani ukiwa. Aindwele na afua itakapokutana. Ai afua na ndwele kwa mwenye nayo hutusha, akenda mwendo wa kule ili kutakawadhisha, akiona yutimile akatamani kushasha. Roho na maisha itakapokutana. Ai maisha na roho ya mtimpo kiumbe, humshukuru Rabahu ni upembo umpambe, kesho mbele za ilahu sirati simkumbe. Ai janna na kiumbe kitakapokutana. Ai kiumbe na jana mwanzo astakirio, na kuuza insana tumu ya gufirio, apendalo akaona kwa kula tamanio. Ai furaha na moyo itakapokutana. Kisha nikapokea cheti cha COCOFM ladhayapwani kwa kuhudhuria.
The next certificate.
Washindi watawakilisha ukanda wa Pwani katika mashindano ya kitaifa ya kilimo huko Kitale mwaka ujao, kisha jukwaa la kimataifa nchini Croatia mwaka utakaofuata. Mimi ni Lolani Kalu nikiripotia COCOFM Kilifi.
COCOFM, ladhayapwani.